Ghetto Korogocho. Korogocho eh? Mambo, nasikia fiti, nasikia poa kukuja mtaani.
Pia sisi tumesikia poa.
Nimesema nikuje nione watoi, nione mahali wanaishi, nione vile tunaweza saidiana sana sana upande wa masomo, sababu inasemekananga education is the greatest equalizer. Hawa watoi wakisoma, ukikuja kuambiwa story yao mahali waligrow, hakuna mtu ataamini kwa sababu watasoma na watapata opportunities na watakuja hapa mtaani kuwasaidia pia, hao wainue community, si ndio? Wote wanaenda shule watoi. Kuna watoi hawako shule? Niliambiwa hapa kuna watoto 51 kwa hii Silverstone wako shule.
Kuna watoto wengi hawako shule. Kuna wengi hawako shule wasomi.
Kuna wale 51. 51 wako shule ama wako shule?
Shule lakini hawana vitabu, hawana uniform, hawana hizo mabags, hizo mauniform, hizo nini.
Leo nimekuja na vitabu. Nilikuwa nimeambiwa class zao na tumekuja na vitabu zao zote zile za textbook za curriculum. Kwa hivyo tuko sawa. Unajua pia mi ni demu wa ghetto. Mi ni demu wa Eastlando. Lakini niling'ang'ana sana. Parents zangu, kwanza babangu alikuwa anapambana sana nisome. Aka make sure sisi wote tumesoma. Na sasa hata nikienda mtaani, nikienda home mali niligrow, napata ni wachache sana walifika kama mali nilifika. Lakini education ndio ili make all the difference. Kwa hivyo nataka kuambia watoto na wazazi wale wako hapa, msicheze na masomo na msifanye watoto wetu wasichana wasisome. Ati msomeshe vijana wademu kwanza waanze kufanya kazi ya mboka, sijui wafue nguo. Hapana, watoto wote, kina baba kina mama wote, wazazi msomeshe watoto wote, sawa? Young mothers, hata wale walipata ball wakaacha shule, mnafaa mrudi shule.
Kuja hapa, kuja hapa.
Haya, wamama wa hii area, wamama wa hii area nataka mpange hapa line. In a straight line. Kama utakuwa kwa line, shauri yako. Wamama wa hii area pangeni hapa line. Haya, vijana tusonge kidogo.
Sema tusonge nyuma, juu hata sijui nalala wapi, tusonge nyuma. Ona, songa nyuma watoto wote. Tunasema shukrani tena sadaka. Na tunasema ni Karen.